Mimi naelewa ya kwamba nyinyi ni wakulima, nyinyi ni wafugaji, na pia sehemu hii kuna utalii. Ni kweli ama si kweli? Na barabara hii ni ya muhimu kwa mambo ya kilimo, kwa mambo ya ufugaji na kwa mambo ya utalii. Na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi bilioni 9 kutengeneza hii barabara. Munanielewa Kajiado? Munanielewa Taita Taveta? Na ndio tumekuja hapa na viongozi wote. Hapa tuko na gavana wa Kajiado, tuko na gavana wa Taita Taveta, kwa sababu sisi wote ni mandugu na barabara hii ni ya muhimu kwetu sote. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika harakati ya kutengeneza hii barabara pia, kwa sababu tunajua msimu wa mvua inakuja hapa mbele kwa mwezi moja ama mbili, tumeambia contractor zile sehemu zote ambazo ziko na matatizo ahakikishe ya kwamba hizo sehemu zote zimerekebishwa, hata wakati tunajenga barabara wananchi waweze kutembea na kupeleka mazao yao na kuendesha biashara zao. Tumeelewana jameni? Mimi nilisimama, nilikuwa hapa Njukini, si niliwaambia watu wa Njukini kabla ya mwisho wa mwaka uliopita, na niliwaambia hapa nitarudi na contractor, si ndio? Si contractor yuko hapa? Si mimi ndio huyo nimekuja? Si ahadi ni deni? Si nimelipa hiyo deni? Kazi ambayo iko hapa sasa ni kung'ang'ana na kutengeneza hii barabara. Tumekubaliana? Pia nimemwambia waziri kuna barabara ya Imaroro pale ambayo iko na matatizo, imeanza kupata matatizo kidogo, si ndio? Hiyo barabara pia ashughulikie. Nimekubaliana pia ya kwamba kuanzia kesho pia barabara yenu ya kutoka kwa mahali inaitwa Musau ng'ambo ile kwenda Wundanyi kuja mpaka pale Bura Station ama Bura Mission, pia hiyo barabara tunaianzisha, tuikamilishe, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya usafiri katika kaunti zetu ni ya rahisi, tuweze kusukuma mambo ya usafiri sawasawa, tuhakikishe ya kwamba wananchi wanaweza kufikisha mazao yao sokoni, na vile vile tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya isonge mbele. Tumeelewana jameni? Kuna barabara zile zingine ambazo tunazitengeneza, sitaki kuyataja hapa. Leo tumekuja hii ya historia ambayo tumengojea karibu miaka 20 itengenezwe. Niliwaambia mwaka wa kutengeneza inakuja na mwenye kutengeneza ako area. Hii barabara sasa tutaitengeneza. Tumekwisha kubaliana Njukini. Na mimi nataka niwapongeze. Nyinyi ni watu wa maana sana, hasa kwangu, kwa sababu nyinyi ni wakulima, mnazalisha chakula, mnalisha taifa letu la Kenya. Kuna wengine wana mangamanga tu wakisema unga, oh sijui nini, wananivalia makofia ya sufuria, sijui nini nini. Hawajui ya kwamba unga haitoki kwa duka, unga inatoka shambani ikilimwa kwanza, si ndio jameni? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba kwa sababu mnafanya hiyo bidii, na mimi nitawashika mkono. Mambo ya mbolea, tulisema ile mbolea ilikuwa inauzwa 2000, sijui ilikuwa inauzwa 6,000, 7,000, sasa 2500. Na mimi nataka nikubaliane na hawa magovernors. Kama hawa watu wa Njukini hawana store ya mbolea, watafutiwe store hapa, nitaweka mbolea ndio wasisafiri mahali mrefu kwenda kutafuta mbolea. Tunaelewana? Wewe Yohana, mbunge wetu hapa Njukini, panga maneno, si ndio? Huyu kijana ni kijana mzuri sana, si ndio? Sasa wewe panga mambo hapa, waweze kupata mbolea ya bei nafuu mahali karibu, watusaidie kuzalisha chakula, tufukuze njaa. Ama mnasemaje watu wa Njukini? Ama mnasemaje watu wa Taita Taveta? Tuendelee namna hiyo. Vile vile mimi nimekuja hapa leo, watu wa Taita Taveta, niwaeleze hivi. Katika mpango yetu ya kusambaza stima, mimi najua wananchi wengi hawajafikiwa stima makwao. Nilikuwa hapa Njukini juzi, si ni kweli? Hiyo mpango tuko na milioni 800 ya watu wa hapa Taita Taveta. Tuwaunganishe stima karibu watu 10,000 wapya.
Ili tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, tunaweka mwangaza, ndio shetani ahame. Ama namna gani? Si mnajua mahali iko giza shetani anamangamanga hapo. Kwa hivyo tuweke mwangaza, tuweke stima, ndio tuweze kupanga mambo yetu ya maendeleo. Na stima ni ya muhimu kwa sababu tunataka kuongeza mambo ya agro processing, mambo ya value addition, ndio tuweze kusukuma gurudumu hiyo mbele. Vile vile sehemu hii ni sehemu ya watalii, na barabara hii itatusaidia kuzalisha uchumi. Nyinyi mnaelewa ya kwamba mambo ya utalii imeongezeka Kenya by 25%. Hiyo mwaka uliopita tulikuwa na watalii milioni 2. Mwaka huu tumepata watalii milioni 2 na laki 4. Kabla ya mwisho mwaka uliopita, kabla ya mwisho wa mwaka huu tunataka watalii wafike milioni 3.5. By 2027, 2028 tunataka watalii milioni 5 wakuje Kenya hii, ndio tuwe na ajira zaidi kwa vijana, tuwe na pesa zaidi katika taifa letu la Kenya, tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya, tupunguze umaskini, Kenya isonge mbele. Watu wa Taveta na Kajiado tuko pamoja tayari, jameni. Vile vile mimi nataka niwaambie hapa ya kwamba tumebadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Pale nyuma matibabu ilikuwa inalenga watu wenye uwezo na watu wenye ajira, lakini sio watu wa uwezo peke yao na ajira wako na wanaenda hospitalini. Kila mwananchi, hata yule ambaye ako chini zaidi, anaenda hospitali, na ni lazima kama serikali tupange vile wananchi wakienda hospitalini watibiwe na kuwe na taratibu ya sawasawa, na kila mwananchi achukuliwe kama mwananchi mwenzake. Na ndio sababu hiyo tumebadilisha mfumo wa mambo ya afya, tukasema hii mpango ya SHA ni kuhakikisha kwamba kama uko na kazi ama hauna kazi, kama uko na uwezo ama huna uwezo, wewe utakuwa na bima ya serikali ambayo itakuwezesha ukienda hospitalini utibiwe na usiulizwe pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni vizuri, mimi nataka nirudie. Nimesema hivi, wewe ambaye uko hapa sasa, kila mwananchi unapaswa kujisajili, ujiandikishe, ndio tufanye utafiti. Wewe ambaye huna uwezo wa kulipa pesa, serikali ya Kenya itakulipia. Nyinyi mnanielewa? Wewe kazi yako ni kwenda kujiandikisha. Kama huna uwezo, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Lakini kama uko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo yako. Kama wewe ni wa shilingi 200, utalipa 200. Kama wewe unatoshana na shilingi 500, utalipa 500. Kama wewe uko na ng'ombe mingi unaweza kulipa zaidi, utalipa 1,000. Allah. Sasa nyinyi mnataka mtu mwenye ako na ng'ombe 1,000 tumlipie? Si akamue maziwa auze alipe? Ama namna gani jameni? Ama mtu ako na shamba hapa analima hapa, anatoa viazi, anatoa nini mnapanda hapa? Eh? Ati? Tomato na ile ingine. So tusaidiane kwa sababu ile haja yetu ni kuhakikisha kwamba kwa mambo ya afya kuna usawa. Mwananchi asikose kutibiwa ati kwa sababu yeye ni maskini ama hana uwezo. Hata huyo mwenye hana uwezo ama ni maskini ako na haja ya kutibiwa, na sisi kama serikali tutahakikisha kila mwananchi anatibiwa. Pale nyuma NHIF ilikuwa inasema kama huna kazi ufai kutibiwa, kama huna ajira ufai kutibiwa, kama huna uwezo ufai kutibiwa. Hiyo ni mambo ya ubaguzi. We want every citizen, kila mwananchi, mama, mzee, vijana, hata kama hana uwezo aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Kajiado na hapa Taveta, mko tayari kujisajili? Mumejisajili ama bado? Hebu nione wala wamejisajili. Hey, ala, Kumbe mko chonjo kiasi hii, tayari mko ndani. Na nyinyi ambao mmebakia mnangojea nani? Eh? Yesu atarudi kabla hamjajisajili, alafu sijui mtaenda wapi. Sijui kama tunaelewana jameni. So kila mtu ajipange hapo ndani. Baada ya mimi kutoka hapa leo, mimi naenda saizi kuanzisha program ya affordable housing hapa Voi. Tunataka tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanapata ajira. Tunataka tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu hawaishi katika vitongoji duni ama ile inaitwa slums. Tunataka makao mazuri, iko na maji, iko na vyoo, iko na stima, iko na usafi. Na tunataka tupange hivyo, tukipanga pia ajira ya vijana wetu. Na tunajenga haya manyumba kila sehemu ya Kenya kama njia moja ya kuhakikisha kwamba Kenya hii inasonga mbele na sisi wote tunajumuishwa. Vile vile tuko na masoko ambayo tunajenga. Si tuko na soko tunajenga hapa Njukini? Sasa kuna masoko yale mengine yote Kajiado, kuna soko mengine tunajenga hapa Taveta, kuna soko tunajenga kule Taveta pale misikitini, kuna soko tunajenga kule Maungu, soko tunajenga hapa Chakaleri hapa Mwatate, tunajenga soko ingine ambayo sasa tutakubaliana na governor pale Voi. We want to build a big modern market. Wewe governor ukinipatia shamba nitakufanyia hiyo kazi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ndio wananchi hawa, wakulima hawa, wakitoa mazao yao hapa shambani, wafikishe sokoni, iko cold room, iko storage, iko mahali ya kuuza na taratibu sawa sawa, mali yao isiharibike, ile wamefanyia kazi miaka, wamefanyia kazi kwa miezi mingi, ikifika sokoni iwe ni mahali pazuri, wanaweza kuuza mali yao wapate pesa na tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tumekubaliana watu wa Kajiado? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nimekubaliana na nyinyi na mumeona ya kwamba tumesema hii Kenya hatutaki siasa ya bure, hatutaki siasa ya mgawanyiko na siasa ya ukabila. Sote tunataka kutembea pamoja kama Wakenya. Mi nauliza nyinyi watu wa Taita Taveta na Kajiado, mko tayari tufanye siasa ya ukabila ama mnataka ya muungano? Ile ya kuunganisha Wakenya? Tuunganishe Wakenya. Ndio munaona hata mimi wale tulishindana na wao nimesema mambo ya kushindana imemalizika. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini hata na wao tumeshikamana ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya maendeleo ni ya muhimu kuliko faida ya kiongozi ama chama. Hii barabara ikijengwa, watu wa vyama vyote watatumia hii barabara. Ni kweli ama si kweli? Watu wa jamii zote wakiwemo hata wazungu watatumia hii barabara. Ni kweli ama si kweli? So ya muhimu sio mirengo ya chama, ya muhimu sio yale mengine yote ambayo tunaambiwa. Ya muhimu ni transformation ya Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nimefocus kwa transformation ya Kenya. Hii barabara tujenge, sitima tuunganishe, masoko tujenge, affordable housing tuendelee nayo, mambo ya universal health coverage tuendelee nayo, kupanga ajira ya hawa vijana tusonge mbele nayo. Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4, William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi, sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision, otherwise wataungua. Shauri yao. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Yes. Mi nataka niwaulize hawa, please. Bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, Mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga, yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele, yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya, yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama mnapanga tu maandamano? Kwani maandamano ni kazi mtu anaweza kufanya alipwe? Hawa watu wanatuhadaa sana. Sijui kama tunaelewana jameni. So I want to tell fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya, on making sure that these roads are built in every part of the Republic of Kenya, on making sure that there is equity and equality in every part of the Republic of Kenya, that we roll out universal health coverage that is going to make sure no Kenyan is left behind, that we have a funding model that making sure that even children from vulnerable backgrounds have access to education, making sure that we roll out a proper plan on matters agriculture so that we can secure our country and we can eliminate the shame of hunger. That is the plan that is going to change Kenya. Hii siasa ya ukabila, migawanyiko, sijui nini, haiwezi kubadilisha nchi yeyote. Tuko pamoja jameni? Watu wa Kajiado mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na kazi. Tuko pamoja? Basi mimi sasa, kwa sababu viongozi hapa ni wengi, si ndio? Wacha niwaulize ama governors wetu watuanzishie hii mkutano.